Kuna bwana mmoja siku moja alikuwa anasafiri safari ya mbali, lakini amebeba kondoo. Anakwenda kumuuza ile kondoo apate twamu nyumbani kwake. Lakini akakutana na watu wawili barabarani. Wakamwambia, baba shikamoo. Akatikia marahaba. Baba, umevaa kibarakashe, kanzu, umependeza, unanukia. Lakini mbona hii kamba yako inamvuta nguruwe? Nguruwe huyu. Mwanangu nyinyi mna akili timamu. Kondoo nimemtoa kwenye boma la mbuzi, nimemtoa kondoo ndani. Mnaniambia nguruwe? Mzee akaendelea kwenda mbele, akawapuuza wale. Akakutana na wengine wawili tena. Baba shikamoo. Ah, baba mbona umebeba nguruwe? Akasema isikaa nguruwe kweli huyu. Kondoo amewafuga mwenyewe, wamekuwa wengi. Mmoja akaona kamuuze, anaambiwa nguruwe. Akaenda huko mbele, akaona, akaangalia kuna huko kuna mtu, akamwachia ile kondoo wake, akajua ni nguruwe. Jamaa wale wakapita upande wa pili, wakamchukua kondoo wakaenda kumuuza. Tumswalie Mtume. Maana yake jambo linalofundishwa usiliwache, wala sikudanganye mtu. Kile chako kizuri kibaya kwa, yani kizuri kwako kibaya kwa huyo ambaye sio chake. Ndio asili ya jambo siku zote. Ndio sababu unakuta mtu mwingine anaweza kamoa mke, subhanallah, mwenyewe ukimwona unasema do, huyu jamaa alikosea njia. Wewe ndio umekosea njia, sio kwako. Tusalie tu. Unaweza kuona kwa mtu amejenga nyumba kabisa amepindisha makusudi, unakuta mlango umepinda huko koplo hazijanyooshwa. Yeye ndo anataka hivyo. Sasa ukimwambia mtagombana, wewe kanyosha ya kwako. Kuna maisha hapo, usimwingilie mwenzie. Ukiwa una tabia kumwingilia mwenzie, basi imani ya nchi haitakaa ije itokee kuwa mbaya. Imani ya nchi inapotea kwa sababu ya vitu vidogo kama hivyo. Huyu anampinga kwa jambo lake, jambo la huyu alipendi. Wewe hata kama ukilipenda usipolipenda, nyamaza, sina kwake. Kuna yale mambo ya kushare kuyapenda wote, kwa mfano ibada za pamoja, tupende sasa tupo pamoja. Lakini baada ya maisha hapo, huyu anakula nguruwe, lakini anakuja kuswali, tukimkumbusha tu basi hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba nirudishe maiki kwa muonesha vipindi, atuambie mlango wa 4 tusome, tuingie kwenye bahari nyingine tumalize.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mambo yanaenda vizuri.